Unajua brother, siku hizi machizi sio lazima watu waokote makopo. Watu wanachanganyikiwa kwa namna yake. Sasa the way jinsi unavyomuona wewe unaweza kuingia katika familia yangu. Unajua gharama ambazo nimezitumia katika familia yangu. Afu leo hii from nowhere unaniambia eti kwamba ule ni mtoto wako. Bro.
Kwanza ulikofika ni mbali, rekebisha kauli ya kuniambia chizi. Mpaka nimefika hapa niko timamu. Narudia tena, uliye naye nyumbani ni damu yangu.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. E bana, mambo vipi? Mimi ni Ivan Oneseven, the king of relationship contents, kutokea maabara ya mahusiano, mahala ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika kuwagundua wasaliti, wadhalimu, wezi na matapeli katika masuala mazima ya mahusiano. Niko na my brother, yeye anatokea Tandale. Ehe, alinitafuta ana issue yake, lakini kwenye simu aligoma kuniambia chochote, akaniambia tutaongea nikifika. Kwa nini sijui, anajua yeye mwenyewe. Hivyo amefika, nahitaji kumsikiliza na nione kama naweza kumsaidia au la. Brother, nakuaje?
Poa kabisa, alhamdulillah.
Mzima? Karibu sana maabara ya mahusiano.
Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika.
Uligoma kuzungumza chochote jana kwenye simu, akasema utazungumza mpaka ukifika hapa.
Nilikuwa nina maana ya kutokuzungumza kwenye simu.
Sauti kidogo, maana sauti yako ipo chini. Ehe.
Nilikuwa nina maana ya kutokuzungumza kwenye simu kwa sababu hivi vitu havipendezi sana kuzungumza kwenye simu.
Ndio.
Inapendeza sana hapa nilipofika, ili kila Mtanzania apate kuelewa kile ambacho nimekuja kukieleza hapa.
Inaonyesha una issue nzito sana ambayo inakukumba.
Inaniumiza sana na inanikosesha raha.
Sawa, twende direct, ni kitu gani ambacho kinakuumiza? Unielezee vizuri, naamini itakuwa sehemu ya kuhakikisha tunalimaliza. Karibu.
Nashukuru sana. Bismillah. Lengo na nia kuu kufika hapa, sina amani na kile ambacho ninacho. Nilikuwa na mwanamke ambaye nimetoka naye mbali toka shule ya msingi mpaka tumemaliza chuo.
Shule ya msingi mpaka chuo mlikuwa pamoja?
Tulikuwa pamoja, japo tulipomaliza form 4 kila mmoja alipelekwa shule yake, lakini bado tulikuwa tuna mawasiliano. Wazazi wake na wazazi wa kwangu mimi walikuwa wanafahamiana, na ndicho kilichopelekea sisi kuwa na mahusiano ya karibu na kiunganishi.
Ndio.
Japo kwa nyuma haikuwepo rasmi sana kutokana na umri wetu, lakini tulipofika kote kote wakawa wanafahamu kwamba hawa vijana wetu wako vipi na wanatengeneza kitu gani. Lakini ishu ambayo imekuja na inaniumiza moyo wangu na inanifanya nikose raha na nijihisi kama sipo sawa na vijana wenzangu, na binti ambao ni wapenzi na nimebahatika kupata naye ujauzito, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametupa neema ya mtoto wa kike.
Mtoto umezaa naye mtoto, mtoto wa kike ambaye anaitwa
Yes. Mtoto wa kike ambaye anaitwa Furaha.
Furaha.
Yeah.
Ni kweli hiyo ni Furaha kaka?
Ndio.
Kwa maana yake tatizo liko wapi sasa hapo?
Tatizo liko hapa kutokana na hali yangu ya kiuchumi.
Ipoje?
ni ya chini sana. Huduma kwake imekuwa ni hafifu. Naweza nikakaa leo nikampa shilingi 5,000, nikakaa zaidi ya wiki 2 bila kumpa chochote, na yeye akaja akaniumiza roho yangu kuniambia, kutokana na wewe hujiwezi kiuchumi na kihuduma pia, naomba univumilie kwa maamuzi ambayo nitakayoyachukua. Nikamwambia Esther, ni maamuzi gani unataka kuyachukua?
Huyo dada anaitwa Esther.
Anaitwa Esther. Akaniambia nahitaji kupata huduma bora mimi pamoja na mtoto wangu. Nikamwambia unataka kupata huduma bora wewe na mtoto wako, ni huduma zipi unazozitaka? Akasema na kuona ndani ya wiki 2 unatoa shilingi 5,000. Hivi ni mwanamke gani ambaye atakubali kuvumilia kupewa shilingi 5,000?
Kipindi hicho anaomba huduma, alikuwa ameshajifungua mtoto kama ulivyosema huyu Furaha, au alikuwa ni mjamzito?
Bado hajajifungua, alikuwa ni kipindi cha ujauzito kama miezi 2.
Alikuwa na ujauzito wa miezi 2.
Ndio. Akaniambia kuna mwanaume ambaye amempata kidogo, sio kidogo, hali yake ni nzuri, anajiweza kiuchumi, amempata.
Ambaye amempata. Alimpata kipindi hicho baada ya kukosa huduma au huko nyuma?
Hapo mimi na wewe naona tuko behind, kwa sababu amekuja kunipa hizo taarifa kipindi ambacho sijaelewa mimi mwenyewe, yani kinanichanganya. Yani alikaa akasema naomba univumilie ama uniache kwa hichi kipindi nilichonacho na kwa maamuzi magumu ambayo nitakayochukua. Sikuelewa huyo mwanaume amekutana naye muda gani, kwa kipindi gani. Nikamuuliza, kwa nini unanifanyia hivyo? Akasema natakiwa mtoto apate lishe bora akiwa tumboni, mtoto anatakiwa awe na afya akiwa tumboni. Kama afya yenyewe, kama matunzo yenyewe ndiyo hayo, nitadhoofika mimi pamoja na kiumbe changu tumboni.
Umesema ulikuwa unampatia 5,000 kwa matumizi ya wiki 2. Ni kweli?
Kutokana na hali ililazimika kuwa hivyo.
Wewe una sawa, kutokana na hali hivyo hivyo bila kuathiri hali yako.
Ndio, sikuwa sahihi.
Unaona ilikuwa sahihi? Ulitumia njia gani sasa kuhakikisha unakuwa sahihi?
Ilinifanya ni force kutafuta ajira nyingine.
Baada ya kupata hiyo ajira ilibadilisha nini kwenye maisha yako na mahusiano yako?
Haikuweza kubadilisha nani kwa upande wangu pamoja na mahusiano yangu, kwa sababu mwenzangu alikuwa alishachukua uamuzi wa kwenda kumpa mimba mtu mwingine.
Uamuzi gani? Una uthibitisho gani kama mimba ilikuwa ya kwako? Maana baba wa mimba siku zote anayemjua ni mama.
Uthibitisho ninao.
Upi?
Ni rafiki yake wa karibu
Rafiki yake ya karibu, ehe.
aliweza kuniambia kwamba unakubaliji kudhulumiwa haki yako kisa eti huna kitu, ndio namruhusu mwanamke wako akampe mtu mwingine mimba?
Huyo ni rafiki yake yeye wa karibu.
Ni rafiki yake kabisa.
Kwa hiyo sasa labda kwa sasa hivi huyu mpenzi wako, sijui ni mke wako, maana ulisema hadi familia zilikuwa zinajuana. Kwa sasa yuko wapi, anaishi wapi, na mna mawasiliano gani?
Kwa sasa anaishi kwa huyo mwanaume. Kwa taarifa ambazo ninazozipata kwamba ni ndoa tu iliyobakia kwao, wanataka kuoana.
Mna wao wanataka kuoana. Mawasiliano yako wewe na yeye yapoje?
Yalikata toka kipindi hicho aliponiambia anachukua maamuzi yake.
Kwa hiyo maana yake maamuzi aliyochukua ni kwenda kumbambikia mtu mimba ambaye haikuwa yake.
Yeah.
Sawa.
Huyu Furaha wewe umemjuaje? Maana umesema umebarikiwa na binti ambaye ni Furaha, umemjuaje
Huyo Furaha niliambiwa yeye amempa hilo jina, ameshazaliwa akiwa na baba mwingine.
kwamba ameshazaliwa akiwa na baba mwingine? Sawa, wewe unataka nini
Mimi ninachotaka ni damu yangu.
sasa? Yani process ya mtu kupata mimba, unasema ilikuwa mimba ya miezi 2 mpaka amezaa, manake imepita almost miezi mingi hapo katikati. Maana mimba ni miezi 9, imepita miezi 7 na ameshajifungua.
Miezi kama
Siku zote ulikuwa wapi?
nimejaribu kufika mpaka kwao, lakini haikuweza kusaidia chochote.
Una uhakika mimba ilikuwa ya kwako?
Ni ya kwangu,
Huyo shoga yake ambaye unasema alikuthibitishia, unaweza ukamtafuta na akafika hapa akathibitisha?
naweza nikamtafuta asi
Familia umewapa taarifa? Maana umesema hadi familia zenu zilikuwa zinajua hilo.
ya kuwa nakuja hapa.
Wanajua taarifa ya kuwa kwamba wewe ulimpa mimba na mimba akapewa mtu mwingine, au hawajui chochote?
Wao wameamua kulitupa kapuni kwa sababu wanasema huduma yangu ilikuwa mbovu, haieleweki, hatuna sababu ya binti yetu kukukabidhi wewe.
Huduma mbovu. Pole sana kaka, usione nacheka labda kwamba nakucheka. Nafurahia, lakini nadhani nitakusaidia kuweka hili jambo bayana, kwa sababu mimi ninachopendaga ni ukweli. Ehe, kwa sababu kama ni kweli huyo dada amembambikia huyo jamaa mimba ambayo sio haki yake, amekosea.
Nitashukuru sana,
Lakini wewe pia kumpatia mwanamke 5,000 kwa wiki 2 ndo matumizi, sio kweli, na haijakaa sawa.
na ndio maana nimesema kutokana na,
Ehe, na nimeongea kwa sababu najua kuna vijana wengi pale wanatutazama ambayo kunawezekana kuna wengine wanapitia situation kama ya kwako.
ndio
Vijana tunatakiwa tupambane ili mradi wapendwa wetu waishi maisha mazuri.
ni kweli kabisa
Kwa sababu siku zote unapokuwa kijana, wewe ndo unatakiwa kuchonga njia ya maisha ya familia yako.
kabisa,
Namaanisha wazazi wako, watoto zako, pamoja na mke wako.
ndio
Sijui umenielewa kaka? Kwa hiyo mara baada ya kuona huo ujauzito ulipatikana, ilitakiwa usimame kidete kuhakikisha kwamba unamudu maisha ya yule binti pamoja na ujauzito wake.
nakuelewa,
Kukosa kufanya hivyo ndio muda mwingine nyinyi mnawashawishi hao mabinti waende nje au mbali ya maisha yenu, kwa sababu hakuna anayependa kuvumilia shida na shida hazimpendezi mtu.
ni kweli.
Mpigie simu afike hapa, kama ni kweli tujue au la. Ninachokifanya hapa ni kujua tu kama ni kweli au la. Ampigie simu huyo shoga yake na mpenzi wake ambaye amemkimbia na mimba, ambapo sasa hivi mtoto tayari amezaliwa anaitwa Furaha. Afike hapa maabara ya mahusiano tuzungumze naye, athibitishe ni kweli au la. Na kama ni kweli, haitakuwa vizuri yule jamaa kuendelea mimba, yaani kuendelea kulea mtoto ambaye mimba haikuwa ya kwake. Kwa hiyo kama dada atathibitisha kweli mimba haikuwa ya huyo jamaa ni ya huyu, manake haki kweli ni ya huyu. Na kama itakuwa ni tofauti, ni usumbufu, manake wewe ndio utakiwa kusimamia huo usumbufu kwa huyo dada.
Niko tayari hata kwenda kupima DNA.
Mpigie tafadhali. Nilikuwa naomba umweke loudspeaker.
Ya, sawa.
Naomba sana umweke loudspeaker. Huyu ndo anaitwa
Anaitwa Diana, ni shoga yake huyo.
Diana, ni shoga yake.
Halo.
Mambo Diana?
Poa, mambo.
Poa. Diana,
Abe.
nina shida na wewe kidogo.
Aha.
Nataka tuonane hapa maeneo ya Sinza kwa Lemi hapa, tuyaongee kidogo ili tuweze kuweka sawa mambo.
Kuna nini kwani?
Hamna, usiogope, ni vitu vya kawaida tu.
Sasa vitu vya kawaida ni from nowhere nipigie simu niambie kuna vitu. Si niambie kabisa au?
Hapana, hivyo vitu nataka tuonane face to face, tuongee ili tuyamalize kabisa.
Inahusiana na nini yani?
Hamna, ni vitu tu vya kawaida tu, maongezi yetu ya kifamilia.
Ah, I see.
Nakuomba.
Naona unataka kunifanya niwaze, yani ni bora ungeniambia moja kwa moja ni kitu fulani nikaelewa.
Hapana, relax, kuwa mpole, nakuomba.
Okay. Ah, okay.
Njoo Sinza kwa Lemi, Sinza kwa Lemi, Sinza kwa Lemi.
Umesema wapi? Sasa hivi?
Sasa hivi rafiki yangu, tunataka tumalize tu ili kila mmoja aelekee na shughuli zake.
We request nitakulipia.
Ah, okay. Ah, sawa, hamna shida.
Itakuwa vizuri sana ukirequest bodaboda kwa sababu itakufikisha muda mfupi.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya, poa poa.
Ah.
Haya, na kutumia location sasa hivi ya WhatsApp kwenye WhatsApp. Oh.
Amekata, mpigie tena mwambie nakutumia location, kwa sababu ukimtumia location itakuwa rahisi zaidi.
Sawa.
Maanake atafika mpaka hapo nje hapo.
Sawa.
Maanake location anampa tu dereva wa request, inamwezesha kufika mpaka hapa. Naomba weka loudspeaker tafadhali.
Yeah.
Hello?
Ni nataka ili iwe wepesi zaidi kwako ni kutumie location kwenye WhatsApp ili bodaboda kufikishe mpaka sehemu husika.
Ah, sawa, hamna shida.
Haya, poa poa.
Ah.
Haya, sawa.
Mtumie sasa hapo location hapa, live location. Maanake akienda kwenye request itakuwa rahisi kumleta mpaka hapa.
Sawa.
Bana mtazamaji, our brother anamtumia location shemeji yake wa faida ambaye amekubali kuriski maisha na kumwambia huyu kweli ya kwamba masuala mazima ya mtoto kwamba yeye ndo haki yake. Sasa siwezi kumwamini 100% huyu shemeji atakuja mwenyewe kuthibitisha hapa maabara ya mahusiano. Umefanikiwa?
Nimefanikiwa tayari.
Ah, sawa. Kwa maana kama mtumia location atafika mpaka nje pale, jamaa atamchukua tu atamleta.
Sawa.
Kwa maana huyu binti mlikuwa mnapendana sana.
Jana nilikuwa tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Sasa ulikuwa ufanye chochote kaka, kwa wiki mbili unampa 5,000.
Wakati huo napambana na kutafuta ajira nyingine kwa ajili ya kutoa huduma stahiki.
Sawa. Tutaona. Nataka kwanza kujua kama hili jambo ni kweli au kama kuna uongo.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo unaona hasara ukimwachia yule jamaa tu alee tu mtoto hivi.
Sio kweli. Huenda Mwenyezi Mungu ameniandikia huyo ndio mtoto wa kwanza na wa mwisho.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.